Asante sana msajili wa vyama vya siasa. Sasa kwa heshima kubwa sana nimkaribishe makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, mzee wetu Mzee Mangula, naye kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi atoe salamu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu wote waombolezaji, naomba nijumuike nanyi katika kuwaambia moja, mambo yaliyoongelewa na kwa ujumla wake kuna simanzi kubwa, majonzi makubwa na masikitiko makubwa. Halafu kuna hofu na wasiwasi kwamba rais wetu tuliyemzoea ametoka, hatupo naye, sasa itakuwaje? Nataka tu nikumbushe kwamba Samia Suluhu, Rais Magufuli wakati huo na Samia Suluhu Hassan ndio waliopita nchi nzima kueleza shabaha na makusudio ya chama chetu ya mambo ya kufanya kwa miaka 5 ijayo. Walianza kwanza mwaka 2015, walizunguka wote nchi nzima wakichukua kitabu. Na safari hii kulikuwa na kitabu ilani ya uchaguzi ina kurasa 303. Walikuwa wanaambia kazi iliyo mbele yetu imo humu. Naamini kabisa baada ya zile ahadi, na kwa sababu waliokuwa wanazunguka nchi nzima walikuwa wawili, walichukua bendera ya CCM, mambo yatakwenda. Ni watoe wasiwasi wanachama na wananchi kwamba mambo yatakwenda kama yalivyopangwa. Bahati nzuri kwa ile ya kwanza walifanya vizuri sana na tathmini likaonyesha kwamba kazi imefanyika. Hivi sasa hii ilani ya mwaka jana walipita nchi nzima wakawaambia tuliopanga kufanya kwa miaka 5 ijayo mpaka 2025. Bahati nzuri baada ya kumaliza ile kazi wananchi wakakubali kwa asilimia 84.7 kwamba tunaafiki hii. Baada ya kukubali, serikali iliweka mipango ya namna ya kutekeleza zile ahadi alizopita akizunguka na kuwaambia wananchi, zimo kwenye kitabu cha kurasa 303. Baada ya serikali kuweka mpango wa maendeleo, ule mpango wa maendeleo utakwenda kwenye bunge. Nilikuwa namuuliza spika pale, bunge linakutana lini kujadili mpango wa maendeleo? Akasema ni bunge hili litaupitisha mpango wa maendeleo wa utekelezaji wa zile ahadi zote. Kwa hiyo msikate tamaa, kazi itaendelea kufanyika. Na bahati nzuri rais wa sasa na marehemu walikuwa wote wakinadi hiyo hiyo ilani au ahadi hizo. Nashukuru sana, naomba Mungu aiweke roho ya marehemu peponi, amin. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante.